So, ladies and gentlemen, hapa ni usikilize vizuri usalimike na udharau kikurambe. So tunataka tuongelelee kuhusu banks za Kenya zile ambazo especially kuna fununu ya kwamba zinaenda kufungwa, yani ama banks ambazo zinaenda kufungwa. So today we need to speak about banks from Kenya, na especially swali ambalo niliulizwa jana hapo na msichana wetu ambaye anajiita Salome Mokaya. Aliniuliza swali akaniuliza, je, KG, kuna banks mbili ambayo moja ni Equity Bank na ingine ni KCB, Kenya Commercial Bank. Aliniuliza, je, hizi bank zinaenda kufungwa kwa sababu kuna fununu nyingi na kuna watu ambao wamemake content zao azini, yani kwenye YouTube, kwenye TikTok kuelezea ya kwamba hizi bank karibuni zinaenda kufungwa. Sasa tunavyojua kabisa ni uhakika kwamba kuna watu wengi sana ambao wamesave pesa zao kwenye hino Equity Bank na wengine pia bado vile vile wamesave pesa zao kwa Commercial Bank, kwa sababu ni moja ya banks ambazo zina accept mtu akuwe na application kwenye simu yake, yani mobile application ama mobile money banking, in a way that watu wengi sana wanapenda kusave pesa zao kwenye hizi banks with other differences yani. So we need to see whether ni sahihi wewe kuendelea kuweka pesa kwenye Equity Bank kulingana na zile story ambazo zimeenea kwamba Equity Bank ni waizi. Kuna watu ambao wamesafiri nchi za ng'ambo, nchi za Uarabuni, once wakisharudi zao Kenya wanapata pesa yao imeibiwa kwenye Equity Bank. Na vile vile bado kuna watu wengine pia wanalalamika kuhusu KCB ya kwamba wameweka pesa zao, lakini after a period of time wakishafika zao Kenya, baada ya kwamba wametoka ile safari ambayo wamefika, wanapata zero balance ama nil balance, in a way that sahi imekuwa kama fujo ama imekuwa kama yani ni kuna mchezo fulani unaendelea bila watu kufahamu. Sasa bana Salome Mokaya aliniuliza hili swali, one of my biggest fan. I do congratulate you kwa sababu nimeona kila video una comment na kila video unafuatilia na kila video, kama wewe si mtu wa 10 kuangalia, basi ni mtu wa kwanza kuangalia. So I have to congratulate you and many more, yani kibao sana nawashukuru. So ladies and gentlemen, let's talk about the owner of Equity Bank. Mwanzo tuanze kujiuliza huyu mwenye Equity Bank ni nani na kitu gani ambacho anaweza akafanya mpaka wewe akakuibia pesa. Tujue ya kwamba Equity Bank mwanzo it's like a group, sio ya mtu mmoja peke yake. Kama kitambo tulikuwa tunasema Equity Bank ni bank ya Wakikuyu, ilikuwa kuna hiyo kasumba sana ya kwamba Equity Bank ni bank ya Wakikuyu, lakini ni watu ambao wamekuja kwa pamoja wakaweka share zao kwa pamoja, of which Wakikuyu walikuwa wengi by that time, of which ikabidi watu wakaanza kusema Equity Bank ni ya Wakikuyu, Equity Bank ni ya Wakikuyu ama ni ya Mkikuyu, lakini it's like a group of equity, yani it's like a, wanaita Equity Group Holdings, yani Equity Group Holdings, ambayo hiyo Equity Group Holdings ime make almost 14 million, 14 million hawa wote million, 14 million ni watu ambao wametoka East Africa, East Africa, sio Kenya peke yake. Kenya, Uganda, Tanzania, all of them they have this Equity. Hata Rwanda wako bado wako na Equity Bank still. Na wote wale ambao wafuasi wa hino Equity they are almost 14 millions. Lakini sasa kuna watu baadhi ambayo kila nchi ukipata kama Kenya kuna watu baadhi ambao wamejileta kwa pamoja wakaweka share zao ili wafanye nini, wa make up hino Equity Bank iweze kuwa na access Kenya. Twende kwenye this is Equity. If we talk about Kenya Commercial Bank ama hii KCB, KCB nao pia inakuwa owned na government. Government ina own KCB in a way that wako na percentage ambayo it's almost 19.76, 19.76 ambayo it's 635 million Kenyan shilling, ambayo hino ni pesa ambayo imetiwa na serikali ya Kenya kwenye hino bank ya commercial yani. So ukiangalia hapa nitakwambia kwamba Equity Bank it's like a private and what you call KCB ni kama kuna mkono wa serikali, lakini si ya serikali, lakini kuna mkono wa serikali in a way that hapa kwenye Commercial Bank tukitaka kuingia, kabla hatujaenda kule, nataka kuelezea ili unielewe kivipi pesa yako inaweza ibiwa na kivipi pesa yako inaweza kastahimili. So ukiendelea hapa kwenye hii Commercial Bank utapata kwamba kuna shirika ambalo si Commercial Bank Group PLC, of which hii shirika it's like a company Of which hino company imewekwa ili iangalie hii Commercial Bank isifanye upumbavu, isifanye ujinga. So it's like overseeing the Commercial Bank, of which it's not only Commercial Bank, but there's a lot of banks in it, ambayo one of it, it's like a National Bank as well. National Bank Kenya mnaijua pia. So National Bank and Commercial Bank and other small banks branches ambazo ziko Kenya zinaangaliwa na ile shirika la Commercial Bank Group PLC, of which zinaangaliwa sasa, zinachunguzwa endapo zinafanya ujinga ama zinafanya sahihi ama zinahudumia watu sawa sawa ama kuna mchezo fulani unaendelea, they check on them. So bana, how can this bank steal your money? This is where we are going. How can this bank steal your money? Ama uendapo ino bank itafungwa, let's assume that Equity Bank, kwa sababu hii ndio ina vita vikubwa sana, hata Commercial Bank haina vita vikubwa, lakini Equity Bank ndio ina vita vikubwa. So let's assume Equity Bank leo umeamka ukapata imefungwa, what is going to happen with your amount? Ama Equity Bank leo umeamka ukapata Equity Bank imechomeka, Equity Bank umelala leo ukaamka kwamba imefail, imefilisika, ama Equity Bank umelala leo ukaamka ukapata ile pesa ambayo walikuwa umeweka pale, wameamua kufunga tu ile bank ama imepotea, ama umeingia kwenye account yako ukapata nil balance. What are you supposed to do? Ama what made that to happen? Kitu gani ambacho kimefanyika mpaka hiyo ikatokea kitu kama hiyo? So let me tell you that there's a certain group in Kenya ama there's a certain group in all world, yani dunia nzima, ya kwamba imewekwa before mtu aamue kufungua bank, before anyone decide to open a bank, yani afungue biashara ya bank, lazima akuwe na hiyo shirika, of which hiyo shirika wameibandika jina, wameandika FDIC. Hii nitaisoma hapa. FDIC inamaanisha Federal Deposit Insurance Corporation, ambayo iko na kazi yake ambayo inafanya kwenye hizi banks, si Equity peke yake, different banks ambazo ziko dunia nzima, sio Kenya peke yake. Pia hii federal hii, hiyo federal hiyo hiyo, ama should we write it? Sio ni maana ya kuiandika. I just want you to make you understand that there's a certain group ama there's a certain group which oversees all banks, and all banks before they start the business, ama if anyone decide to open a bank business, lazima ahakikisha kwamba amesahihishiana na hawa jamaa. Lazima ndo banki yako ikue iruhusiwe na ile serikali ambayo iko pale ambapo unafanya kazi, ama ipewe license ya kwamba inaweza ikafanya ile kazi. So kazi ya huyu jamaa ni kuensure pesa ya yeyote yule ambaye atadeposit pesa kwenye ile bank. Yani hii shirika lina make sure la kwamba imeinsure ile pesa yako wewe ambayo una deposit pesa kwenye ile bank. So na insurance nayo pia hii imehakikisha kwamba imeinsure almost 250 US dollars, USD 250. So 250,000 US dollars ambayo in Kenya to 32 million, 32 million Kenyan shilling, 32 million Kenyan shilling. So 32 million Kenyan shilling zimekuwa insured. So wewe ukiweka pesa yako kwenye Equity Bank, ukiweka pesa yako yoyote ile kwa Commercial Bank, ukiweka pesa yako yoyote kwa any kind of bank ambayo iko Kenya, just know that that amount of yours, it has been insured by FDIC. Yani imekuwa insured na FDIC in case of anything going to happen to that bank. Chochote kitakachofanyika kwenye hiyo bank, endapo ile bank itafungwa immediately, endapo ile bank itafanywa kitu gani, kitu gani, kitu gani, lazima hino itakulipa. Now how is it going to pay you? I know that is the next question. So this is how it's going to pay you. Because Equity Bank imeenda imejiinsure na hii hapa. Kuna Commercial Bank KCB, let's say KCB pia imejiinsure na hii hapa. Kuna let's another bank ambayo unaijua wewe, Cooperative Bank imejiinsure na hii. Zote hizi bank zote, get to understand ya kwamba hii Equity ikishakufa ama hii Equity ikionekana na hii shirika kwamba it's about to die, it's about to collapse, it's about to fail, hawa wataambia hizi shirika zingine za bank zingine ya kwamba Equity Bank inaenda kukufa. Who is able to buy? Nani ambaye akona uwezo wa kubuy hizi shares ambazo ziko hapa? So kati ya hawa wote wale ambao watakubali kununua hizi shares zao, kwa sababu they are being insured by this one. So wakishazinunua kule, all these customers ambao walikuwa hapa Equity Watapata pesa zao kwa account zingine ambazo ni bank, not the same account, lakini zitakuwa transferred kwa bank ingine, of which pesa yako kivovote vile haiwezi ikapotea once umedeposit kwa any of banks ambazo zimekuwa insured ama banki yoyote ambayo inatambulika na serikali, ambayo imekuwa licensed na government of any country that is. Nadhani hapo tuko sahihi, lakini najua watu wataniuliza, je, KG, kwa nini siku hizi tunasikia kila wakati watu wameibiwa pesa na watu wameibiwa pesa, wakati wewe unasema ya kwamba pesa haziwezi zikapotea kwenye bank? I will tell you, nitakuelezea kwa nini watu wanaibiwa pesa. It's very possible wewe uko na ATM yako, I had my ATM nimeacha, okay. It's very possible wewe uko na ATM yako, uko na account yako na uhakikisha kwamba pesa zako ukishafika, ukijua pesa iko, lakini ukishafika unapata zero balance. All these are frauds. Acha nikwambie ni kwamba ni scammers, yani ni watu ambao wanafanya juu chini ili wapate details zako. Once wakishapata details zako, they'll make sure that they steal all of your amount. Get to know that kuna watu ambao hawalali Kenya sahii, wako tu kuchokora chokora mitambo ili mradi waone jinsi gani watakuibia pesa wewe ambaye unaweka pesa zako ama ambaye una save pesa zako bank. So this is what they are going to do. Account number. Account number yako unaijua wewe, unaichukulia tu easy. When they get your account number, only account number, it's not easy for them to steal your money. Yani wakishapata account number peke yake, sio rahisi kuiba pesa zako. Na that's why hata mtu akitaka kukutilia pesa sometime kwa account yako, anaweza kuitisha account number. Akisha kuitisha account number, unaweza ukampea tu. Haizi iba pesa once akiwa na account number. Wewe ukitaka kunitilia pesa sasa mimi ukiniambia KG nataka kukutumia pesa, nipe account number yako, nitakupa haraka sana. I'll give you my account number, my bank account number, so that unideposit pesa kwangu. It has no any issue with it. But sasa shida inakuja kwenye what we call route number. Hii route number hii ambao it's 9 digit number, 9 digit number ambao sana sana inapatikana let's say kwenye check yako. Once ukishatumia check ama once ukishatumia mtu check, lazima itakuwa inaonyesha 9 digits namba zako ambao wanaita route number kwenye bank, kwenye they do understand. Route number, it's easily accessible kwa hata mobile banking yako. Ile simu yako mtu akishai hack, kama mtu amekuwa na uwezo wa kuhack simu yako na ile simu yako labda iko na application ambayo ni ya Equity Bank, automatically atapata hino route number na atapata hino account number. So akipata hizi zote mbili kwa pamoja, my friend, this guy can go to that bank and withdraw all of your amount, asiache hata shilingi. Hakuna uwezo, kwa sababu akifika pale atafika pale kama muhusika ama mwenyewe ama the owner of the account. So ataiba ile pesa yake, na watu wa bank hawana uwezo wa kumzuia. Kwa sababu gani? Amekuja na details. Nikamwambia kama it's a easy example, mimi nikupe pesa sasa hivi nikwambie usipeane hino pesa mpaka atake kuja yeyote akija kuchukua hii pesa usimpe. Mwenye unaruhusiwa kumpa hino pesa ni mama yangu peke yake, my mom peke yake ndo anaruhusiwa kumpa hii pesa. Alafu let's say something happens, mimi siko duniani ama nimetoka kwenye nchi, sina mawasiliano, na kikweli mamangu akuja aitishe hii pesa, utampa ama utampa? Utampa, right? Kwa sababu gani? Umeambiwa mama peke yake ndio unafaa kumpa. So banks nazo pia haziruhusu kupeana pesa ama haziruhusu mtu yoyote kuwithdraw pesa kwenye akaunti yako, not unless mtu peke yake amekuja na full details za akaunti yako. This is the only person ambaye atakuwa na uwezo wa kuwithdraw pesa peke yake kwenye account. That's why sometime watu wanapeana mpaka ATM zao kwa watu washikilie, not knowing that wakishapata hata PIN number wanaweza withdraw. Siku hizi kumekuwa na wajanja, mtu akisha simu yako tu, akishapata namba yako ya simu, details zako, anaenda anachukua pesa. So most of those cases ambazo mshazisikia kwamba mtu ameibiwa pesa bank, those cases huwa sana sana mtu amepatikana, details zake zimepatikana. Once details zake zikishapatikana, mtu anaenda anaramba ile bank, anaramba pesa yake kule kwa bank. It doesn't mean ya kwamba ile bank ndio imeiba pesa zako. Tuache kuchafulia majina hizi bank. Haimaanisha kwamba ile bank imeiba pesa zako. Ni mtu ambaye anafahamu details zako ndo ameenda amekuibia pesa zako, lakini bank haiwezi ikakuibia pesa zako wewe. Bank ina uwezo wa kutoa pesa zako kwenye account ikafanya biashara, lakini mwisho wa siku itaongeza pesa zaidi kwenye ile account yako. Watakupa dividends zako mwisho wa mwaka ikishafika, watakuwekea ile faida yako ambayo wao washachukua pesa zako wamezifanya biashara.
Lakini mtu mwingine from nowhere kwenda chukua pesa zako, lazima akuwe na details zako, of which it's either wewe umempa ama ameziba kutoka kwako. Na ino kesi ya kusema sijui Equity Bank is about to be closed ama Commercial Bank ama KCB Bank ama Cooperative Bank, hizi ni porojo. Hizi ni porojo. Hizi bank zimesimama na ziko wima na zinafanya biashara zake kila siku mpaka leo. Ukishuka zako ndani ya Kenya utapata hizi bank zote ambazo tumeziongelea hapa zinafanya kazi. So there's nothing like kuibiwa pesa kwa bank. Wewe weka pesa yako vizuri kwa bank na make sure ya kwamba haupeani details zako kwa mtu yoyote. Usiamini mtu yoyote na pesa yako, hata kama umesafiri wapi, hata kama unafanya kazi gani, utarudi utapata pesa yako iko sahihi. Najua kuna mwingine hapa ameniuliza pia ya kwamba niongelelee kuhusu utofauti wa sacco na banks, yani kuweka pesa kwenye sacco na kuweka pesa kwenye bank, ni gani ambayo ni sahihi zaidi, ama ni gani ambayo inaweza kukupa faida zaidi, ama ni gani ambayo unaweza chukua mkopo ukafanya mambo yako ulipe baadaye polepole. So that is going to be the next inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. It's KG Chipande guys, please make sure to subscribe, like and share this video.